Yani kabla ya Miss Tanzania mimi nilikuwa naye. Kwa nimeanza naye ilikuwa 2005 nahisi 2005.
2006 uko naye.
2006 niko naye anashiriki Miss Tanzania, anashuka na 7 niko naye, na 8 niko naye, na 9.
7 uko naye. 9 uko naye.
Na 9 kwenda 10 ndio tukaachana.
Ndio mkaachana. Nani alikuwa mkatakamba hapo?
Issue tu ni kwamba kwenye mahusiano yakiwa yananoga, yanapokuwa mazuri, watu wabaya huwa wanaingilia kati.
Okay.
Yes, na huleta ubaya pasipo kujua nini chanzo au tatizo ni nini. Lakini mimi siwezi kumlaumu yeye kwa sababu yeye alikuwa mdogo na mimi nilikuwa mdogo. Yaani udogo ni kwamba fikra zangu zilikuwa ndogo na zake zilikuwa ndogo. Kwa hiyo siwezi kujilaumu wala siwezi kumlaumu.
Okay.
Kwenye mapenzi hakunaga mapenzi, yani hakunaga mapenzi ambayo hayana mikwaruzo wala vikwazo. Ilitokea misunderstanding mimi na yeye, akaendelea na maisha yake, mimi nikaendelea na maisha yangu, yeye akaja akaolewa na mimi nikaja nikaoa.
Yaani alivyoolewa na Dogo Janja au unazungumzia kuolewa na aliolewa na yule mcheza mpira?
Ndoa mimi naijua ni Andikumana.
Aya Ndikumana.
Yes, ambaye ndiye aliyemuoa ndo naitambua mimi.
Okay.
Baada ya hapo na mimi nikaoa
Na ukamuoa.
Flora Mvungi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa na familia na yeye ana familia.
Na familia.
Yeye akawahi kuzaa, baadaye na mimi nikapata mtoto tena.
Mawasiliano lakini yalikuwepo.
Hatukuwa na mawasiliano kwa sababu ya watu waliokuwa nao. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa hawataki H Baba awe na Irene Uwoya.
Wapo mpaka leo. Yaani ngoja nikwambie kitu. Wakati Uwoya anahangaika kutoka, alikuwa ana ndoto za kuigiza. Akaenda kwa wasanii wakubwa Tanzania wanaofanya vizuri, kama unawajua, sitaki kutaja majina.
Okay.
Akaenda kuomba nafasi. Hawakumpa nafasi. Cha kwanza alimwambia hujui kuigiza na sisi hatuhitaji mamisi kwenye industry yetu sisi ya movie. Sisi tutadili na wasanii wetu hawa ambao tunadili nao kila siku, ambao ni wasanii. Wewe dili na mambo yako ya urembo. Nikampeleka sehemu ya pili kwa mshikaji wangu kabisa. Naye akamwambia bana, hapana, nafasi hakuna, sisi hatudili na watu kama hii.
Okay. Hapo kwa unampambania.
Nampambania. Nikamwambia hivi, kama ipo ipo. Mimi haya mambo nimepitia tokea nikiwa mdogo. Kama nilivyokuambia nimejitafuta muda mrefu na vijue vitu, nitakuelekeza mwenyewe na utakuja kuwa msanii mkubwa. Nikasafiri naye kutoka Dar nikaja naye Mwanza. Na kama kuna picha uliona sasa nimepost sasa, niko na Uwoya, tulikuwa uwanja wa Furahisha tunaangalia mechi ya Simba.
Yeah, kuna picha, yeah, kuna siku uliwahi kupost.
Pale nimekuja naye, lengo alikuwa acheze Saladin part 2. Nikamleta kwa director Jui Tax na tulikaa Mwanza zaidi ya mwezi. Anafanya mazoezi tu, mazoezi tu. Nikamwambia ni wale wadaa wasikusumbue. Ukifika ni tobo. Sababu hii inakupa ni international technique kwenye swala la movie. Nakupa siri ya movie. Na hakuna atakaye kusumbua hata mdada hata huyu.
Hata mmoja.
Alikuwa amini maneno yangu sawa, eti bana. Yaani wewe kwa kujiamini naambia no, nayajua haya mambo yote. Naongea kitu ambacho mimi nakijua. Baadaye akaniambia basi sawa. Kwa akafanya mazoezi kama mwezi mzima. Baada hapo tukatoka sasa, tukarudi Dar. Hakufanikiwa kufanya ile movie. Kwa sababu Jui Tax alikuwa yani kidogo hayupo, alisafiri tena.
Okay.
Kwa hakufanya ile Saladin part 2. Kwa tukawa tumerudi Dar. Kurudi Dar tumekaa kama miezi mitatu minne, akaitwa kwenye movie ya Ruskomba. Aitwa Ruskomba kitu kama hicho. Akacheza yeye na Yusuf Mlela. Mlela alikuwa mshikaji wangu mimi. Wakacheza ile movie. Walipocheza movie, Uwoya akaonekana.
Okay.
Alipoonekana, sababu sikeshapitia sasa, wale waliokuwa wanamkatalia wakamuita sasa.
Wakamtaka.
Ndio kwenda kucheza movie inaitwa Opera.
Ilikuuma sana hiyo movie.
Hapana, mimi nilikuwa napenda mafanikio yake.
Mule ndani kuna vitu vingi sana.
Mimi vyote nilikuwa nishamfundisha.
Na bado mlikuwa kwenye mahusiano mpaka anacheza Oprah.
Ni hivi, mimi ndio kuwa namfundisha hivyo vitu. Mimi nilifly.
Koja. Oprah ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Oprah tulikuwa bado hatujagombana.
Na hiyo movie wewe unajua ilivyokuwa ya moto.
Kabisa kabisa. Najua tena mimi nataka afanye zaidi ya pale. Yes. Kwa sababu mimi ndio niliomuelekeza vile vitu. Na najua kabisa umuhimu wa vile vitu. Kwa hiyo akaplay part yake vizuri, aliigiza vizuri sana. Lakini wale wale watu ambao walikuwa wanamponda yeye na wadada wengine baadhi ambao leo wanajifanya marafiki zake ndio walikuwa hawamtaki Uwoya. Umenisoma? Fuatilia maisha jinsi yalivyo. Ndio maana leo anayekupa ugumu wa maisha leo, kesho atakuja kuwa rafiki yako tu.
Rafiki yako.
Ila yule aliyekupambania kwenye maisha ya ugumu utakuja kumwona ni mpumbavu. Kwa I swear to God, mimi huwa sipendi kumwongelea mtu vibaya kwa sababu yeye ni mwanadada ambaye mimi namheshimu. Kuna misunderstanding zilitokea, lakini kwenye swala la yeye kujitafuta kuwa, nikasema yes, aende.
Unahisi ni baada ya kutoboa ndio akaona hamwezi kumatch kwenye mahusiano?
No, yani hata wimbo ambao nimeimba sasa na ALIKIBA una surprise kubwa sana kwa sababu ni wimbo ambao ni true story. Ule wimbo ukitoka watu wengi watajibu ni true story. Ndio kipindi niko na UWOYA. Nimeongelea sasa true story ya maisha.
Okay.
Huo wimbo mimi na ALIKIBA. Alafu ni kwamba mimi unajua ipo hivi kwenye mahusiano unaweza kuwa una nia njema, lakini kuna mtu anakuwa hana nia njema na wewe. Mimi nilikuwa namwombea kila siku afanikiwe, na yeye alikuwa ananiombea mimi nifanikiwe. Kwa mwenzangu alivyokuja kufanikiwa, wala sio kwamba aliniacha. Tuliachana kwa tabia ambazo zilitokea ambazo hazikuwa nzuri kati yangu mimi na yeye. Kwa baada ya hapo mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye akaendelea na maisha yake, kwa sababu kuna vitu vilikuwa sasa vinaendelea ambavyo ni kona kona. Yani baada ya ile movie ya Oprah, kuna mbongo movie mmoja alimfuata akamwambia, bana sikiliza, kuna mtu yuko C+ anataka tukashoot movie kule. Kumbe ni mchizi alimtumia mshikaji amuunganishe kwa UWOYA chini juu, UWOYA aende C+. Kwa chance ilivyokuja adui huyo, basi UWOYA sasa alipopata nafasi akachomoka kwenda C+.
Okay.
Mimi nikajua kaenda kucheza movie. Najua sasa ameenda kucheza movie bwana, atarudi. Ameenda kucheza movie, simu ikawa haipatikani.
Okay.
Kimya kimya miezi miwili naona mtu karudi. Kurudi naona ndoa. Sasa ndugu, kama wewe ni mimi, ndio nikuulize sasa, wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Kumbe ilikuwa ni surprise.
Uende kwenye ndoa upige kelele? Naomba
Na uchumba unaga cheti.
ndugu.
Hauna uthibitisho.
Ndugu.
Na mlikuwa hata mama yako alikuwa anamjua?
Asimjue vipi sasa?
Okay. Na wewe kwao walikuwa wanakufahamu?
Wasinijue vipi? Niko natambulika na natambulika.
Okay.
Lakini ilivyotokea hata picha ya juzi mimi nilikuwa sina, mamangu ndo kanitumia.
Okay. Unataka kuonyesha uthibitisho?
Sasa wewe si ni mfuatiliaji? Wewe si ni Unajua mimi napendaga sana hivi vitu. Hesogea hapo. Usije kusema mimi ndo kwanza alinitumia hii picha ya zamani sana mimi nikiwa mdogo. Mimi ni huyu hapa nimevaa suti nikiwa mdogo.
Nimekuona.
Akanitumia hii hapa picha.
Sawa.
Soma juu hapo ni Mama H.
Nimeshaona ni mama H.
Kwa hiyo ni kwamba Mama H alikuwa anamkubali sana UWOYA. Kwa si kwamba yani labda watu wanavyofikiria wao na sisi ni tofauti. Lakini baada ya hapo mimi nilivyoona ndoa nilifurahia. Nikasema bana, alhamdulillah, kama mtu amepata mtu mwema kwake anaolewa, jambo la kumshukuru Mungu.
Kiroho safi.
Acha tuolewe, yes.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sikuingilia jambo lao na sikuweka maneno yoyote, nilikaa zangu kimya.
Okay.
Kumbe sasa kuna watu wanamchochea Echi, oh, si 1 2 3, oh, Echi, kuna nini jamani? Kwa hiyo baadhi ya watu ndio walikuwa wanatugombanisha kwenye maneno ya uongo ambao hayapo.
Okay.
Lakini Mungu saidia, nikaomba dua, kiukweli niliomba dua nipate mke mwema, na nikaja kupata mke mwema ambaye ni Flora Mvungi. Na tukajenga naye maisha na akaslimu dini akawa Muislamu. Nikamslimisha akawa Muislamu. Na
Una watoto naye wangapi?
watoto wawili.
Wawili.
Yes, mimi na yeye. Lakini baadaye akaendelea na maisha yake mengine.
Sasa hivi umeoa?
Ana mahusiano yake mengine. No, mimi niko single. Lakini yeye nambariki na namwombea kwa Mungu ambariki, amsaidie, amjalie kwenye mahusiano yake mapya, aendelee kudumu kwenye maisha yake.
Okay.
Namuombea. Unajua mimi ni swala tano. Huwa nawaombea watu wangu, hata UWOYA huwa namuombea. Mimi mtu yote aliyepita kwenye mikono yangu ambaye nilikuwa naye huwa namuombea kila siku. Kwenye sala zangu namuombea, yes.
Okay, sawa. Sawa Brother H. Tuko kwenye JSTV show, nafikiri una enjoy. Tunataka tufahamu kidogo. Angalau Kwa sababu tumeshazungumzia mahusiano, tumezungumzia maisha yako before hujawa star, umecheza mpira, umefanya nini, umefanya vitu vingi sana. Show gani kubwa unaikumbuka uliwahi kufanya kipindi ambacho unafanya vizuri sana?
Show kubwa ni ambayo nilifanya mimi na iliandaliwa na Times FM. Walimleta msanii kutoka Ghana. Alimba Azonto yule.
Azonto. Azonto.
Aitwa nani yule? Asole Mchizi alikuja wakati kwa backstage. Nimeitwa sasa, anakuja H Baba.